Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, tunamulika ndege wanaohamahama na faida zao kwa binadamu na kwa sayari dunia humu tunamoishi. Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Malaysia kusikia kuhusu juhudi za kulinda wanyamapori. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo Jumatatu, ambapo katika mada kwa kina tutaangazia ndege wanaohamahama. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikisoma na Arnold Kayanda kutoka hapa Umoja wa Mataifa.
Habari kwa ufupi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza wasiwasi wake mkubwa juu ya vurugu zinazoendelea Jerusalem Mashariki na vilevile uwezekano wa kufukuzwa kwa familia za Wapalestina kutoka kwenye makazi yao katika maeneo ya Sheikh Jarrah na Silwan. Katika taarifa iliyotolewa usiku wa kuamkia leo kupitia msemaji wake Stéphane Dujarric, Bwana Guterres ameihimiza Israel isimamishe ubomoaji na uhamishaji watu kulingana na wajibu wake chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu na sheria ya kimataifa ya haki za binadamu. Mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO Qu Dongyu ameonya kuwa ufadhili mdogo wa sekta ya chakula unazuia Afrika kufikia uwezo wake. Bwana Dongyu akizungumza hii leo mjini Roma, Italia, wakati wa uzinduzi wa ripoti ya FAO kwa jina matumizi ya umma juu ya chakula na kilimo katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, amekumbusha kuwa mkutano uliofanyika mjini Maputo, Msumbiji mnamo mwaka 2003 na kufanyika tena mjini Malabo, Equatoria Magharibi mnamo mwaka 2014, nchi wanachama wa Muungano wa Afrika ziliahidi kutoa 10% ya bajeti zao za kitaifa kwa chakula na kilimo katika juhudi za kukuza ukuaji wa kijamii na kiuchumi, lakini karibu miongo miwili na kuendelea, ahadi hii bado haijatimizwa. Na leo ni maadhimisho ya kwanza ya siku ya kimataifa ya Argania, mmea wa kipekee unaotumiwa kwa matumizi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutengeneza mafuta ya ogani nchini Moroko. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limekaribisha maadhimisho hayo na hususan azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lililopitishwa kuidhinisha Mei 10 kuwa siku ya kimataifa ya Argania kila mwaka, likisema dunia imetambua umuhimu wa mmea huo kwa masuala ya bioanuwai, mabadiliko ya tabia nchi na mchango wake wa kiuchumi, sio kwa Moroko tu unakozalishwa, bali pia duniani kote ambako mazao yake yanauzwa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kutoka hapa Marekani kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye basi ni mashinani ambapo tutasikia kuhusu mikakati ambayo imewekwa kwa ajili ya kulinda wanyamapori huko Malaysia kupitia video ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele basi, na sasa umewadia wasaa wa mada kwa kina au habari yetu kwa kina ambapo nimekudokeza hapo awali. Leo ni Jumatatu, ni mada kwa kina, na Jumamosi iliyopita, yani tarehe 8 mwezi huu wa Mei, dunia iliadhimisha siku ya kimataifa ya ndege wanaohamahama, ikiwa ni njia mojawapo basi ya kutambua faida zao katika maisha ya binadamu na sayari dunia. Lakini ni kwa vipi basi? Lea Mushi amechambua kwa kina na ametuandalia mada hii kwa kina. Kwako Lea.
Sauti ya wimbo mzuri wa ndege. Wimbo huu ni hamasa kwako kuimba, paa, ruka zaidi angani kama ndege, ikiwa ni kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya ndege wanaohama kwa mwaka 2021. Lengo la siku hii ni kukuza uelewa wa ndege hao kama anavyoeleza David Maige, mtaalamu wa ndege wanaohama kutoka Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA.
Ndege wahamao huonekana katika Tanzania katika miezi ya Septemba na Aprili, yaani mwezi wa 9 hadi mwezi wa 4. Mwezi wa 9 ndio wanaanza kuingia Tanzania na mwezi Aprili wanaanza kurudi kaskazini kwa ajili ya kwenda kuzaana katika nchi wanazotoka. Na wanakotoka ni katika bara la Ulaya na Asia kaskazini. Kwa wale wanaotoka Ulaya tunawaita Palearctic migrants na pamoja na hao wanaotoka bara la Asia kaskazini. Lakini kuna ndege wanaohama ndani ya Afrika, wao tunawaita Afrotropical migrants au intra-African migrants.
Ndege hawa kweli ni wa ulimwengu unaozunguka vile watakavyo bila pasi ya kusafiria wala kibali cha kuingia nchi nyingine. Hali ya hewa ikibadilika tu, nao huanza safari kutoka bara moja kwenda bara jingine.
Wanapohama ndege wanaotoka katika bara la Ulaya hupitia Gibraltar katika nchi ya Hispania, kuingia Afrika kaskazini na hutawanyika kuelekea magharibi mwa Afrika na katikati ya Afrika. Wanaopita katikati ya Afrika hupitia bonde la mto Nile, na wale ambao wanapitia magharibi, wanaokuja Afrika wengine hupitia magharibi mwa Afrika kando kando ya bahari ya Atlantic. Kwa wale wanaotoka Asia kaskazini, wao hupitia Bosphorus na Messina katika bara la Uarabuni. Wanapovuka tu wanaingia katika mkondo wa bonde la Ufa na milima iliyoko kando kando ya bonde la Ufa hapa Tanzania. Na wale wanaotokea Gibraltar wengine hupita katika Ziwa Victoria ambako ndiko maeneo mengine ambapo wanapata chakula na kuendelea na safari yao kwenda kusini mwa Afrika.
Lakini ni wapi mtu anaweza kuwaona ndege hawa wanaohamahama? Bwana Maige anafafanua.
Wanaonekana katika maeneo mengi katika nchi ya Tanzania, wanatawanyika kwa kweli, na maeneo ambayo wanaonekana kwa urahisi sana ni katika maeneo yaliyohifadhiwa kama hifadhi za taifa Tanzania na maeneo ya mapori ya akiba, maeneo ya pori tengefu, maziwa, ufukweni mwa bahari na katika visiwa mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Lakini wengine huonekana katika mito mikubwa na hata mito midogo, na wengine huonekana katika mbuga wazi ambazo sio hifadhi, sio maeneo ambayo yamehifadhiwa.
Ndege hawa wana faida.
Faida ya utalii. Kwa kweli watalii wengi huja Tanzania kwa ajili ya kuangalia hao ndege wanaohama na pamoja na ndege wenyeji. Lakini pia ndege hawa huwaleta watafiti mbalimbali kwa pamoja, kwa maana watafiti kutoka mabara mengine ya Ulaya, Amerika na maeneo mengine, wakati mwingine hukutanikia hapa kwa ajili ya kujadili masuala yanayohusu ndege na hasa ndege wanaohama. Faida nyingine, ndege hawa husaidia sana katika kukutanisha watu kutoka mataifa mbalimbali, yani birds connecting culture. Ndege pia wana faida katika jamii zetu. Katika mikoa mingine huku tunaamini kuwa ndege wanaotoka Ulaya na Asia Kaskazini wanapoonekana, hasa white stork ambao ni korongo Ulaya pamoja na Abdin stork ambao ni korongo Abdini, wao wanapoonekana katika maeneo, hasa katika maeneo mashamba makubwa, wanaashiria kwamba vipindi vile vya mvua ya vuli vimekaribia, na ni kweli kabisa mvua hunyesha baada hao ndege kuonekana. Lakini pia katika mikoa ya Kagera na Geita wanaamini kwamba ndege hawa wameleta senene, kwa sababu ndiko wakati wa neema ya senene kwa mikoa hii niliyotaja, na ni wakati wa neema, mavuno ya senene yanaanzia hapo. Ndege hawa pia hula wadudu waharibifu kama viwavi ambavyo vinaharibu mazao mbalimbali, lakini hula viumbe mbalimbali. Kwa wale wanaokula nyama hula panya ambao ni waharibifu katika maeneo yetu ya mazao na majumbani mwetu. Lakini pia ndege hawa husaidia kuchavusha maua ya mimea mbalimbali, mimea ya porini pamoja na mazao yetu ya mashambani. Ndege hawa pia wana faida kubwa zingine nyingi tu, kwa maana ya kwamba wanapokuwa katika maeneo yetu wanaaminika pia wameleta baraka mbalimbali.
Janga la COVID-19 halijakuwa na athari kwa binadamu tu, hata ndege hawa wameathirika.
Shughuli nyingi zinazohusiana na utafiti wa ndege, mikutano mbalimbali na utalii ziliathirika kabisa kwa sababu ya COVID-19. Kwa hiyo COVID-19 imeleta athari za shughuli hizo kutokufanyika vile ipasavyo kwa ufanisi kwa sababu ya hofu ya watu kuambukizwa virusi vya COVID-19.
Shughuli za binadamu nazo zinakuwa kikwazo kwa ndege hawa.
Changamoto zinazowapata ndege hao ni uharibifu wa makazi yao, kuadimika kwa chakula kutokana na uharibifu wa mazingira, lakini pia ujenzi wa nyumba ndefu ambako vimetengenezwa kwa vioo, kwa hiyo ndege hujigonga kwa sababu kama vile wanaona ni njia ya kupita. Lakini pia ndege hawa wanapata matatizo mbalimbali ya kujigonga katika towers, yani minara ambayo inajengwa ambayo ni ndefu kweli kweli na husababisha vifo vingi vya ndege hawa. Na yawezekana kwamba ndege hawa wanapungua mwaka hadi mwaka kwa sababu hizo na zingine.
Elizabeth Mrema ni katibu mtendaji wa Sekretariat ya Mkataba wa Kimataifa ya Kulinda Bayoanuai. Yeye anaeleza namna ndege wanaohama wanaweza kuleta furaha hususan katika kipindi hiki cha janga la COVID-19.
Ndege hawa tukiamka asubuhi unasikia sauti zao nyororo. Tunawapenda kwa sababu ya rangi zao, lakini pia wana manufaa makubwa katika binadamu, hasa wakati huu wa COVID-19. Ukisikiliza tu zile sauti zao zinatuburudisha na kuondoa ule ujogofu wote tulionao unaosababishwa na madhara mbalimbali. Lakini vile vile hawa ndege wana manufaa makubwa katika maisha yetu, hasa tukiangalia kile chakula tunachokula, kwa sababu wao ndio wanaotengeneza pia mazingira ya ulimwengu. Wanathibiti wadudu, huchangua mimea, hueneza mbegu, hubadilisha mahadhari na kuchangia michakato pamoja na viburudisho na uundaji wa mchanga wa bayoanuai. Kwa hiyo tunawahitaji hawa ndege na sisi binadamu wana nia njema sana kwetu sisi, na hatuna budi vile vile kuendeleza kuwalinda na wawe na ustawi wa dunia hii, dunia ambayo tunashirikiana wote pamoja. Sisi binadamu na ndege tunatumia dunia hii moja.
Shukrani sana Lea Mushi kwa mada hiyo kwa kina kuhusu ndege wanaohamahama, na tunatumai wasikilizaji au watazamaji wetu wameelewa kwa kina. Na sasa basi umewadia wasaa wa mashinani. Tuungane na inspekta mkuu wa polisi nchini Malaysia, Abdul Hamid Bador, akizungumzia ulinzi wa wanyamapori ambao walikuwa wamepuuzwa hapo awali.
I come to learn that there's something big which has not been given enough attention.
Nilikuja kugundua kwamba kuna jambo kubwa ambalo awali halikupatiwa umuhimu unaostahili wakati huu wote.
All this while, we have been so selfish. We only care about our brothers and our sisters, but we do not pay any attention towards the plight of these animals.
Tulikuwa wabinafsi, tunawajali dada na kaka zetu lakini hatuzingatii kwa vyovyote vile hatma ya wanyama hawa.
Environmental crime is a crime that is very destructive. I have two battalions comprising almost 1,000 men.
Uhalifu wa kimazingira ni uhalifu ambao ni uharibifu.
The plight of these animals, environmental crime is a crime that is very destructive.
Nina vikosi viwili vilivyo na takriban polisi 1,000 ambao wako tayari wakati wowote kwenda msituni kusaka majangili na kutibua mitego yao.
I have two battalions comprising almost 1,000 men ready to move at any time to go deep into the jungle, tracking down poachers and destroying traps.
Asante sana Bwana Abdul Hamid Bador kwa ujumbe huo mwanana kabisa, nami natamatisha jarida letu kwa siku ya leo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na kujifunza lugha ya Kiswahili. Pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia siku njema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.